Kama umesikia story ya huyo mama mwenye nudes zake zilikuwa zina trend kila mahali. In fact, karibu Wakenya wote wamekuwa wakiwatch nudes zake. Ametoka nje na akasema vile story ilifanyika. So this is how it happened. Huyu mama ni mama mwenye ni single mother, ako na watoto wanne na pia anaishi na watoto wa sister yake watatu. So akakutana na dem fulani na huyo dem akamwambia yeye anakaanga tu kwa nyumba, like ana pesa zake, anapata pesa zake, na akamwambia anaweza mpeleka kwa app fulani yenye anaweza pata mzee. So huyu mama akaenda akaonyeshwa hizo mastuff za internet nini, OnlyFans, and during that time akakutana na msee, na huyu msee wakaanza kuchat, na huyu msee akamwambia like atamuoa. So after wameanza hivi conversation, huyu mzee akaambia huyu mama ni aje, si unitumie nudes zako and then ndio niweze kukuona, ukinitumia nudes zako ndakutumia do. Huyu mama for the first time like akakataa kabisa, akasema like yeye haezi tuma nudes, but huyu jamaa akamwambia ukinitumia ndakutumia 20,000. So huyu mama juu alikuwa anahitaji pesa za school fees and so on and so forth, akatumia huyu jamaa hizo nudes na huyu jamaa akamtumia hiyo 20,000. Manze, hii kitu inaitangwa sextortion. Immediately after amemtumia hizo nudes, huyo jamaa akamwambia amrudishe hiyo do yake, and then akikaa kidogo, like akikaa kama 2 days 3 days, anaambia huyu mama nitumie 1,000 ama ni kuanike. Akakaa tena anamwambia nitumie kama 500 ama nikuanike kidogo, nitumie credit ama nikuanike. So huyu mama akaona manze, mimi siwezi endelea kutumia mtu pesa na sina pesa na hata sina mzee, like mimi ni hustler mama mboga. So at the end huyo mama akatupa hiyo laini na akatafuta simu ingine akaanza kukakaa kiasi, ndio alipata notes zake like zimeanikwa. Huyu jamaa aliamua kumwanika juu alikataa kumtumia do. Hii method ya conship inaitangwa sextortion na inaweza tendekea mtu yoyote. Nimesikia kuna watu wenye walikuwa wameenda kwa huyu mama tu, walikuwa wameenda kumchapa mpaka walikuwa wanataka kumuua tu kwa sababu ya hiyo. This is something that can happen to anybody. Na ametoka nje aka apologize na pia akasema anahitaji usaidizi kwa sababu anybody can be in that situation.
Mam, kwani ni nini una scroll?
Imagine naona watu wenye wananifollow. Kumbe watu wananipenda pia haki. Si nilikuwa naona hakuna mtu atanipenda kwa hii dunia haki.
Ni nini umeona?
Kai, si unaona hata kama huyu Sylvia ama ni hata anafurahia kuzaliwa kwangu leo. Aki asante mama. Aki Mungu akubariki aki. Nafurahi sana mama. Aki.
Nani mwingine umeona?
Hey, ni wengi hata kina Winnie. Imagine na ni mama. Aki Mungu awabariki. Singeamini kuna mama atanipenda tena aki.
Ulikuwa unaona kama hakuna.
Oh, singeamini.
Sasa ujue uko na page. Unajua hizi wewe ni celeb.
Wala sijui but wewe ndio unasema mama, sijui niko kwa mikono yako mimi. Sina mambo mingi aki kama si wewe.
Hebu angalia vile uko na comments mingi hata unanishinda.
Ai, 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 thank you mama aki. Aki si Mungu akubariki aki wangu. Juu kama si wewe na Tabitha aki ningekufa.
Lilian, ni nini unacheka?
Wallahi.
Lilian anacheka, anakuchekelea.
Ai, kumbe watu ni wengi aki wananipenda hivi. Imagine aki singeamini.
Ati huyu ni mama kanisa? Ai, huyu ni mama kanisa.
Wallahi.
Sasa si hao ni watoto wako
Asante. Aki nashukuru mama. Mimi langu tu ni kukuombea Mungu na kuombea Tabitha na kuombea Mosiria juu kama si nyinyi mimi kuisa kabisa na Kariuki.
na karaoke.
Aka kwanza Kariuki wacha mambo ya Kariuki yake iko hapa. Sijui surprise yenye nitampea ni gani. Huyo mtu acha tu. Oh, yaki sina kumbuka kuna kijana, ni vile sikumbuki jina yake. Aliniambia hata kama wengine wote wamekukataa mama, bado mimi nakupenda mimi. Aki.
Huyo alikuambia tulikutana na yeye town.
Huyo mtoto aki ako hapa kabisa. Huyo Mungu ambariki.
Sasa saizi uko na watoto kama 100.
Aki nashukuru. Watu wangu wa Lare, senye inanifanya niwapende sana. Jana nikiwa nafanyiwa birthday na director wangu wa Comfort Home, aki hiyo birthday ilikuwa kubwa kubwa sana. Ya watu kama 200 imagine wakiwa wanasherehekea birthday yangu mimi. Aki mimi ni nani? Nikiwa hapo tu hivi Wambo anapigiwa simu, oh, lete mama nimtengeneze nywele. Kai Mungu wangu. Wambo akaniambia unajua kuna mahali unatakikana utengenezwe nywele. Nikamwambia sawa mama, niko kwa mikono yako. Nikienda kununua kiatu hivi, oh, nikiambia mbona nataka kiatu, tukaenda kwa Madam Linda. Madam Linda nikamuuliza, nikavaa viatu nikaona inanitosa. Nikiwa mnyonge kabisa.
Nikamuuliza pesa ngapi? Akaniambia hapana mama, usilipe kiatu, nimekulipia. Aki nikasikia, hey, Mungu wangu, mimi ni nani watu wanipende hivi? Aki, aki Mungu wangu nakushukuru. Hey, hebu oneni sasa. Kuto ambaye akanipeleka mimi niko smart, si mnaniona? Aki, hebu angalieni venye niko smart. Imagine huyo ni wambo amenifanya hivyo ukweli. Aki Mungu abariki huyu mama. Mungu akubariki mama. Baraka za Mungu zifuatane na wewe kila uendako. Na hiyo ninaamini. Haiya, haiya, haiya. Tukitoka saloon na Wambo, nikamuuliza niaje watu wa Nairobi wanakuanga smart. Kai. Wambo akaniambia usijali. Mimi ndio nitakutengeneza mama, usijali. Kai, hebu oneni sasa. Mungu wangu hata siamini. Hii ni nini mama mniletea? Haiya, haiya, haiya. Ni nini?
Mafuta.
Ati ni nini mama? Aki Mungu akubariki. Ni nini aki umeniletea aki? Ati niwe mrembo kama wengine, kama watu wa Nairobi. Hebu nione vyenye itakuwa. Hebu nisaidie kutoa nyanya yangu. Kai. Oh, hii kitu naye kai.
General help, help.
Alafu, hebu angalia.
Yeah, surprise!
Shika ni yako.
Yeah!
May riches follow you.
Amen.
May goodness follow you.
Amen.
May good health follow you.
Amen.
May you go to fame and fame and fame.
Amen.
May fame follow you.
May your enemies be ashamed.
Yes.
May your enemies.
Amen.
May your enemies suffocate.
Yes.
Amen. May your enemies
Yes. Yes.
May your enemies die.
May
Your enemies die.
May this grace go to grace. Oh.
Yes.
May grass be grace.
Happy birthday.
Kata keki.
Sio ugali.
Kata keki tukule sasa.
Hii yote ni yako. This is yours. All of it.
Aki, si leo asubuhi ya leo niko na furaha pia. Aki nashukuru Mungu juu kama huyu mtu wa Comfort Soul mwenye alinipea kazi haki. Si Wakenya mkuje tuuze mashamba haki, si mkuje mnunue. Si mnaona huyu mtu haki alinionyesha upendo wakati watu walinikataa, watu wa Meru walinikataa. Akaamua na mimi, si hata nyinyi mnisupport haki, mkuje mnunue mashamba tupate pesa na huyu mbosi wangu. Si mnajua Wakenya nilipata mpaka kazi. Si sasa mkuje mnunue shamba, nitafurahia mkikuja, mkinifuata haki mnunue mashamba nitafurahia. Kujeni tu mnunue shamba haki. Tutawauzia bei nzuri. Sisi na hiyo sisi tuko na roho ya utu. Si unaona hata huyu mbosi wangu vyenye ananifuata fuata juu ako na roho ya utu, anafuatilia maisha yangu. Alisema sasa kama Meru alinikataa bado yeye ako pamoja na mimi. Sasa mimi naomba Wakenya, hata Meru nawapenda. Juu kama si wao singejulikana. Ndio sasa nasema mkuje mnunue shamba. Na niko tayari tutawauzia vizuri na mbuzi wangu. Karibuni.
Ukiangalia hii keki iko na color white, tunakuombea amani. Kutoka siku ya leo, amani ya Mungu ikujae. Na red tunakwambia tunakupenda. We love you so much as Comfort Home. Na kutoka leo usiwahi kuwa na dhiki, usiwahi kuwa na huzuni. Ujue kuna watu wanakupenda na Mungu anakupenda. Hiyo umelia ya leo ifike ya mwisho, iwe ya mwisho. Ya, na tukikata hii keki tumekata kauli ya kwamba tutakuwa na amani.